Yake ya mabao. Bao ambalo utasifia jinsi alivyoweza kuanticipate. Alianza kupiga goal kick Aishi Manula, baadaye Chris Mugalu akaugusa kwa kichwa ukaenda kumkuta Meddie Kagere kwenye nafasi akaunganisha vile vile ulipokuja, na nafikiri ndio lengo kuu la kocha kuona ni jinsi gani wanaweza kutumia faida ya mipira ya juu, kwa sababu hata baada ya kuingia John Bocco na kwenda kutengeneza pacha na Chris, mipira ya juu ilitumika kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuona utimamu ambao wamekuwa nao wachezaji wa Simba kwenye kufunga na pengine kwenye kutengeneza nafasi kama ilivyoonekana kwenye hili bao la Meddie Kagere kupitia kwa assist ya Chris Mugalu. Kwa hiyo ni bao zuri, bao zuri ni kutokana na uelewa wa Meddie Kagere kwa striker mwenye uzoefu mkubwa, anajua kuna kitu kinakwenda kutokea, kwa sababu pacha ambaye niko naye ni mchezaji mwenye uwezo wa kutumia kichwa na kufanya setup vizuri. Kwa hiyo Meddie alikuwa kwenye nafasi, Chris akaiweka, hatimaye ni bao.
Okay. Ni goli ambalo limefungwa, lakini sabu ziliendelea kufanyika Mzinga. Umeona hata Meddie Kagere ameingia mara baada ya kuchukua nafasi za wachezaji ambao walikuwa wameanza. Tadeo Lwanga na amepata jeraha na nafasi yake ilichukuliwa na Meddie Kagere, lakini ndani namuona pia Duncan Nyoni.
Tadeo Lwanga alikutana na Salmin Hoza akafanyiwa foul naye ameenda nje. Kwa hiyo wachezaji watatu ambao wameenda nje kwa mabadiliko ya lazima au baada ya kupata majeraha. Kabla kuzungumzia substitution hizo ambazo zimefanyika kwa hapo, hebu na mimi nilizungumzia goli namna ambavyo limetokea kwa jicho jingine. Ukiangalia Simba wakati huu wamekuwa wakipiga mipira mirefu, yani hawatengenezi tena shambulizi kupitia chini, ile build up ya nyuma kabisa hauioni. Wanapiga mipira mirefu kwenda mbele. Kwa nini wanapiga mipira mirefu? Kwa sababu tayari kumeshakuwa na faida ya watu watatu, yani washambuliaji wao watatu wote wako juu. Kwa hiyo wanapiga mipira mirefu wakiwa wanaamini yani inaenda katika sehemu salama. Na miongoni mwa vitu ambavyo wamefanikiwa, wakati Aishi Manula anautenga mpira kwenda kuupiga goal kick, kama ilivyo ada, ili apige mpira mrefu, safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji ilikuwa imesimama watu wanne wamesimama katika safu ya ulinzi, lakini walikuwa wamekabia high line, yani wamesogea juu karibu na mstari wa kati kwa ajili ya kutega offside trick. Kilichotokea kabla Aishi Manula hajapiga, washambuliaji watatu wote wa Simba, mmoja John Raphael Bocco alikuwa katikati ya Agustino Samson Nsata na Mbwana Kibacha yupo katikati. Yani hawa walinzi wawili wana concentrate na John Bocco. Upande wa kulia kulikuwa na Chris Mugalu. Mugalu ambaye amekaa pamoja na fullback ya kulia George Wawa. Amekaa katikati, yani kwenye half space ile, mlinzi wa kulia na mlinzi wa kati. Alafu upande wa kushoto kuna Meddie Kagere amekaa kutoka kwa Bakari Ngalema kuja kwa Kibacha kwenye half space nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wanne kwa watatu. Eneo lile unatarajia ama ungetarajia kumuona Salmin Hoza ndo anashuka chini kwa ajili ya kwenda kuongeza namba. Yaani huyu John Raphael Bocco apate mtu wake ambaye atakaa naye ili mradi Agustino Samson au Mbwana Kibacha mmoja awe free, hana kazi yoyote ya marking. Lakini Salmin Hoza kwenye eneo hakuwepo. Umepigwa mpira mrefu nyuma ya migongo, yani direction ya mpira, mpira unaonekana unapigwa nyuma ya migongo ya walinzi wale walinzi wanne ambao wamesimama pale. Mpira ulipopigwa nyuma, mikimbio ikaanza, kwa maana wachezaji wote wale wa Simba watatu na wale wa nne wa Dodoma Jiji wakawa wanageuka kwa ajili ya mikimbio kwenda kuwahi ule mpira. Wa kwanza akawa Chris Mugalu ndo wa kwanza, kwa sababu mpira ulikuwa unaonekana unaenda kwenye direction yake. Sasa kipindi mpira nauona Chris Mugalu, Agustino Samson pamoja na Mbwana Kibacha wote wakawa wanamfuata Mugalu wakiwa wanajua huyu ndo mtu mwenye hatari, kwa sababu ndo anaenda kuwini mpira. Kwa hiyo kipindi ambacho anamuacha, kipindi ambacho anamfuata Chris Mugalu, wanamwacha Meddie Kagere anadeposit, anaenda kwenye nafasi ambayo itakuwa rafiki. Kipindi hiko Abubakar Ngalema tayari yuko mbali kumpata Meddie Kagere. Kwa hiyo wote concentration yao ilikuwa ni Chris Mugalu, wakiamini labda anaweza kupiga kichwa kufunga ama aweke kwenye gamba alafu off score. Alichokifanya Mugalu ni kujiongeza, kwa sababu Meddie Kagere alikuwa yuko free, Akaamua kugonga kichwa mpira akaenda kwa Meddie Kagere moja kwa moja, akapasia nyavu kwa urahisi. Kwa hiyo ni uzembe ambao umefanyika kwenye safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji, lakini utasifia namna ambavyo walijipanga washambuliaji wa Simba collectively wakatengeneza advantage ya kwenda kupata hilo bao, kwa sababu concentration ya walinzi ilikuwa kila mmoja na upande wake. Baada ya mpira kupigwa, wote wakaamua ku concentrate na Chris Mugalu, wakatumia wengine advantage ya kufunga. Kwa hiyo hiyo ndio kwenye mazingira ya goli. Lakini kwenye swali lako la msingi la mabadiliko ambayo ameyafanya, mabadiliko ambayo ameyafanya sasa hivi Simba inaonekana kuna shape wanaitengeneza. Simba wana advantage ya kuwa namba sahihi kwa maana wachezaji 11 na mabadiliko wameshafanya ya wachezaji wote watano wameshaingia uwanjani. Wanachokifanya sasa hivi Hanok Inoka Banka, Serge Pascal Wawa na Mohamed Hussein wanatengeneza shape ya walinzi watatu wakati.
Eh?
Yes.
Inakuwa tatu,
Inakuwa 3 3 4